Hello Bwana Beni Wanami.
Yes.
Bwana Ben, kuna ile message nimeweza kutumia kimakosa.
Yeah. Yeah.
Tafadhali naongea na mwenye simu.
Yeah.
Bwana Ben, mi ni mfanyibiashara.
Yeah.
Na kuna ile message nimeweza kutumia kimakosa na hiyo message iko na kodi ya biashara.
Na sasa hiyo message ulikuwa unataka niifanye aje?
Na tafadhali Bwana Ben, ningependa uweze kufuta hiyo message kwa vile hiyo message inaweza leta shida, vitu zangu zikakosa kufika mahali zinaenda.
Message nitafuta, lakini itabidi unipee kitu kidogo ndio hiyo message nisishare kwa watu wengine.
Sasa Bwana Ben, ni tafadhali na kuomba na kusii,
Yeah.
tafadhali uweze kufuta hiyo message na usishare na mtu yoyote.
Alafu nipee kitu kidogo ama utaniacha tu hivyo?
Ukiweza kufanya hivyo venye nakwambia, kutumia mkono wa shukurani.
Yeah. Nafuta tu hiyo message sahi sahi tuna sita share mahali popote, sawa?
Sawa sawa, we futa tu hiyo message, hakuna ubaya yoyote.
Na nikuulize swali kidogo.
Yes Bwana Ben.
Utanipea pesa ngapi kwanza?
Futa tu tafadhali. Hiyo message italeta shida, futa tu tafadhali, usikose kufuta, futa tu. Bwana Ben,
Yes.
kwa vile nimeweza kuona umeweza kufuta hiyo message,
Yeah.
Bwana Ben, tafadhali ningependa niweze kukurudishia mkono wa shukurani.
Unanipea pesa kama ngapi?
Ndaweza kukupea kitu kama 100K hivi.
Wow, 100,000 nitafurahia sana. Nipe hizo pesa nitafurahia sana 100,000. Hey, hey. Kwa maisha yangu sijawahi shika 100,000.
Tafadhali Bwana Ben, kuna ile maswali naenda kukuulizia kidogo before niweze kukupea mkono wa shukurani.
Yes. Hiyo maswali nipe, hata hiyo maswali mimi ndashinda yote. Nipe hiyo maswali ndashinda yote kabisa.
Bwana Ben, uko na account ya bank?
Ai, mimi sinanga bank account.
Sijui itakuwa aje, sijui itakuwa aje. Sijui nitakusaidia vipi. Na uko na namba ya Safaricom ya M-Pesa yenye inafanya M-Pesa yenye iko activated?
Niko na namba ya M-Pesa ya Safaricom.
Tafadhali utaweza kunipea namba ama ni hii na call, ni hii nimecall nayo?
Ni hiyo tu umecall nayo, ni hiyo tu umecall tu nayo saa ni hiyo.
Bwana Ben,
Yes.
Bwana Ben, kuna ile message imeweza kuingia kwa simu yako Bwana Ben,
Yes.
na hiyo message iko na nini? Hiyo message iko na kodi fulani
Yes.
yenye inaanza na 3372.
Iko.
Tafadhali Bwana Ben, hiyo kodi utaweza kurudi nyuma kwa simu yako
Yes.
na uweze kufinya hiyo kodi tafadhali, ndio uweze kureceive pesa zako.
3372.
Fanya tu hivyo, hakuna ubaya yoyote Bwana Ben. Nimeamua kukushukuru na uendelee tu kukuwa na hiyo roho Bwana Ben. Kwa vile nimeona we ni kijana mzuri sana.
Ama watu wanaweza kuwa ni wakora. Hmm? Mbona tu kunipea tu pesa peke yake wameanza kuuliza uliza maswali? Hebu acha nicheki balance nione, inaweza kuwa ni kama wameniibia. Nione kama ni wakora. Oh my God, pesa zangu zimeweza kwenda. Oh my God. Pesa zangu zimeenda kwa mtu ako wapi?
Unajua mimi naogopanga watu wa kuongea.
Hmm?
Lazima utarudisha pesa zangu, pesa zangu zimeenda.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hapana, lazima utarudisha tu pesa zangu.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Ati namba yende. Sawa.
Sorry, the mobile